Hello, ebana, mambo vipi Tanzania? Karibu sana, tunajua we ni mfuatiliaji makini sana wa media yetu ya Mzawa TV. Na leo tumekuletea habari mbalimbali ambazo zimekuwa zimemake headline na kutrendi kwa hizi siku mbili tatu hizi. Kama unavyojua, tumetoka kwenye siku ya Valentine Day ambapo kuna matukio yamejitokeza, matukio tofauti tofauti. Hususan leo tunaenda kumzungumzia msanii wa Bongo Flava Rayvanny Vanny Boy kutoka WCB Rebo. Huyu ni msanii mmoja ambaye amejaribu kufanya tukio kidogo kwa kipindi cha nyuma, ambapo ni siku ya Valentine Day, tukio ambalo alilifanya na mtoto Paula Kajala, mtoto wa Masanja, na alifanya jambo ambalo kila mtu hakupendezwa nalo. That's why unaona kila mtu hapa nchini Tanzania wamekuwa wakulamenti na kulaumu kwa kile ambacho Rayvanny amekifanya. Na sisi kama Mzawa Media tumejaribu kufuatilia kwa umakini zaidi, hatukutaka kuongea chochote, tutaka tujiridhishe kwanza. Je, kwa hiki alichokifanya Rayvanny, tulikuwa tunataka tupate sauti yake Rayvanny akituambia ni nini hasa ambacho kimempelekea afanye tukio kama hilo. Lakini sio hivyo tu, tuliamua pia tujaribu kufuatilia ili tuweze kupata taarifa kutoka kwa wazazi wake na Paula Kajala, wao watuambie wao wamelichukuliaje na huenda walikuwa wamemtuma au la, au Rayvanny anajulikana mpaka nyumbani kwao, kwa sababu Rayvanny baada ya kufanya hilo tukio siku ya Valentine Day aliachia bonge la wimbo ambao ulikuwa unamsifia huyu mtoto Paula Kajala, akimwimbia akimueleza kwamba wewe ni mtoto mzuri sana ambaye hata sio mzee sana, ni yuko FB mule mule, na alisema ataenda kutoa mali kwa mzee Masanja. Sasa tulitaka tuelewe kwamba je, labda huenda Rayvanny ashawahi kutambulishwa nyumbani kwao na huyu Paula Kajala. Tumelazimika kufuatilia hizi, lakini taarifa tulizozipata inaonyesha kumbe kitendo ambacho amekifanya Rayvanny wazazi hawakujua na amefanya kosa. Sawa, tunakubali Watanzania kweli amefanya kosa, na watu walicomment vitu tofauti tofauti huko Instagram, hususan ni Mange Kimambi. Mange Kimambi yeye ameandika ujumbe mkubwa sana akimdai kwamba Rayvanny amefanya tukio baya sana ambalo halikustahili, kwa sababu alisema huenda yeye kwa kuwa na mtoto mwenye umri kama Paula Kajala ndio maana anaongea maneno yote hayo. Alisema anaongea kwa uchungu sana kwa kitu ambacho kilifanyika, kwa sababu alisema huyu mtoto bado mtoto mdogo sana kufanyiwa hicho kitendo na wasanii pia, tena kwa kurekodiwa na kurushwa kwenye mitandao ya kijamii. Na aliongea ujumbe mrefu sana Mange Kimambi kuonesha kwamba imemuuma kiasi gani. Lakini baada ya pale tulifuatilia zaidi tena kwa upande wa wazazi wake na huyu Paula Kajala. Mzazi wake yeye alisema kabisa kwamba mimi kitendo kilichofanyika sikukijua. Mtoto wangu alichukuliwa na Hamisa Mobetto, ilikuwa ni siku ya tarehe 9, akamchukua anaenda naye kwenye party. Sikujua sasa kwa kitu ambacho alikifanya, kumbe huyu Hamisa Mobetto alimpeleka Paula kwa Rayvanny, wakaenda kumnywesha pombe, wakamnywesha pombe, baadaye akalewa, wakamfanyia hicho kitendo cha unyama, wakamrekodi. Ni ujumbe kutoka kwa mzazi wake Paula ndo aliongea hayo maneno kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini sasa kuna watu walijaji tofauti tofauti, wakasema kwamba je, ni kweli amenyweshwa pombe au ameenda kwa kuridhia? Na watu walijiuliza mambo mengi na hatukupata majibu sahihi kwamba ni kweli alinyweshwa pombe. Sasa ni wewe kama mtazamaji na mfuatiliaji na umeyaona haya yote, unaweza ukaongea kwamba je, hiki kitendo ambacho kilifanyika anaweza kawa kweli alinyweshwa pombe au ni yeye mwenyewe alijitoa kwenda kwa Vanny Boy. Unajua Vanny Boy ni msanii wa Bongo Flava ambao unajua mtoto wa kike yoyote yule akimfollow lazima a fall in love, lazima mkubali bila kujali chochote kitakachojitokeza. Baada ya pale tena kuna vitu ambavyo vilizidi kujitokeza. Kuna watu wengi walimdisi sana Mange Kimambi, wanamwambia kwamba wewe unazungumza kwamba huyu ni mtoto mdogo, una umri wa mtoto mdogo ni miaka mingapi? Kwa hiyo watu walilamenti sana, wakamwambia umri wa mtoto mdogo hawezi kuwa mtoto mdogo, kwa sababu wanasema Paula Kajala ni mtoto ambaye ana umri wa miaka 25. Sasa mzazi wake alilaumu sana, akasema kwamba huyu mtoto ni mtoto ambaye tulikuwa tunatarajia mwezi wa 7 ajoin kidato cha 5, maana yake amehitimu kidato cha 4. Kwa hiyo walikuwa wanamchukulia kuwa ni mtoto mdogo na ni mwanafunzi. Na aliomba sana serikali, mzazi wa Paula, kwamba serikali hailioni hili, naomba inisaidie ili iweze kunitatulia hili tatizo, kwa sababu kitendo alichokifanya ni cha kinyama. Aliomba serikali na mamlaka husika iweze kusaidia kushughulika na hili, kwani amefanya kitendo cha kumdhalilisha, na isitoshe yule ni mtoto mdogo, na sio mtoto mdogo tu, bado mwanafunzi.
Vitu viliendelea huko Instagram. Sisi kama Mzawa Media ambao tunazidi kufuatilia vitu ambavyo vinakuwa vinajiri huko Instagram, leo tumeibuka tena huko Instagram tukakutana na ujumbe wa Harmonize pamoja na Nay wa Mitego. Harmonize yeye aliibuka na hicho kitendo ambacho alikifanya Rayvanny, alimwandikia ujumbe mnene kabisa Rayvanny akimwambia Rayvanny, kwa kitendo ulichokifanya sawa, sio sahihi. Najua kwamba kweli huyu ni mtoto wa kike, lakini kitendo cha kumrekodi umejishushia heshima. Kwa Harmonize aliandika ujumbe mrefu sana. Naomba tusikilize ujumbe hapo unaposomwa na tuone nini ambacho kilijiri kwa Nay wa Mitego baada ya kusoma huu ujumbe wa Harmonize.
Ya miaka 30, lakini pia isitoshe una record ya na video kabisa ukiwa na una kiss huyu, yani unaonyesha kwamba serikali haiwezi kukufanya kitu. Na waza lengo lilikuwa ni kuonyesha kwamba upo juu ya sheria. Hebu angalia future ya watoto wa watu, umeiweka wapi kwa tamaa ya siku moja? Kama kweli mlikuwa mnapendana, mko in love, video ilikuwa na haja gani na lengo la kuvujisha ni nini? Lakini pia serikali itajiuliza una videos ngapi za watoto wa shule kama unaweza kuwa na hii na kuivujisha? Je, uliwaza wasichana wa rika lake ambao walikuwa mashabiki zako watafurahishwa na hichi kitendo cha kinyama? Maana kama leo umewafanyia mwenzao, ni wazi kesho utawafanyia wao. Huoni kama umewapoteza mashabiki imara? Wataipata wapi nguvu ya kujirekodi ngoma zako na kuposti ikiwa umemzalilisha msichana mwenzao mdogo kingono? Je, kuhusu wazazi wenye watoto wa kike watakutazama sura gani? Usisahau kuna vijana wenzio ambao wana wadogo zao wa kike, watakuonaje? Kwa nini usiendelee kuimba mziki tu? Huhitaji kujiingiza katika kuhatarisha maisha yako kama hivi. Tazama mifano ya wasanii kwa ajili wakubwa kama akina R. Kelly. Mpaka leo wanasota ndani kwa ajili ya mambo hizi hizi za watoto wa shule. Kama tatizo lilikuwa ni mimi kumpenda mama yake na watu wengi wakavutiwa na sisi, si unge yani na watu wengi wakavutiwa na sisi, si ungetafuta mkuu, ungetafuta mkubwa mwenzio. Wengi tulivu. Kwa nini umtafute mwanafunzi tena wa miaka hii ya JPM? Serikali ya leo ipo macho sana, maana watendaji wengi ni vijana. Je, watakubaliana na hili? Unadhani waziri wa sanaa, michezo, burudani atalikalia kimya? Umejiuliza mashirika yanayosimamia haki za wanawake watalifumbia macho? Mamlaka za elimu je? Licha ya yote, you are still my brother, ila trust me, hili swala limeniumiza kama kijana niliyebarikiwa mtoto. Mungu akuvushe kaka. Najua upo katika kipindi kigumu sana. Kama msanii mwenzio sina la kufanya zaidi ya kukuombea msamaha na huruma ya serikali. Pray for Rayvanny.
Hayo yalikuwa ni maneno ya Harmonize aliyoyaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anamjibu Rayvanny kwa kumdisi. Na kwa ni nini ambacho alikizungumza Nay wa Mitego baada ya kuona huo ujumbe wa Harmonize uliowekwa kwenye peji yake ya Instagram kwenye comment akiwa anamdisi Rayvanny? Nay wa Mitego yeye alichokiongea alisema kwamba ni kweli nakubali kwamba Rayvanny amekosea sana kwa kitendo alichokifanya, lakini wewe Harmonize sio mtu wa kumwandikia ujumbe kama huo Rayvanny. Yani inaonyesha kwamba wewe una chuki moyoni. Ulichokiandika hicho sio kwamba umekiandika ili uweze kumsaidia Rayvanny kutokana na matatizo ambayo ameyapata kwa tukio alilolitenda, bali wewe ni pimbi. Kitu ambacho ulichokifanya hicho sio na haufai. Ndo maneno yalikuwa ndo yalikuwa maneno ya Nay wa Mitego kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na mjibu Harmonize. Asante sana mpenzi mfuatiliaji kwa wewe ambao unazidi kutufuatilia sisi kama Mzawa Media. Tunaomba uzidi kuwa na sisi kwa pamoja, kwa sababu tupo tutakuwa tunakuletea update tofauti tofauti ambazo zinakuwa zikijiri na kujitokeza hapa nchini Tanzania na ndani Na nje ya Tanzania. Na kuomba uzidi kutufuatilia pia. Kama unavyojua hapo kuna tamthilia tumesha kuandalia tamthilia moja matata sana ambayo inaitwa Bunuwazi. Tamthilia hii imechezwa na vijana kutoka Mzawa Media ambao ni vijana kutoka jiji la Mwanza, wamecheza hiyo Bunuwazi, wamejitoa. Kwa hiyo tunakuomba uzidi kutufuatilia, fuatilia series yetu ambayo ipo hapo kwa chini, ipo episode 1 na ipo episode 2 pia. Kwa hiyo zidi kutufuatilia, tuwe pamoja. Subscribe kwa ambao bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya Mzawa TV ili tuweze kuwa pamoja ishara.